Okay, bwana, watu wengi wamekuwa na hamu kweli kweli wakisubiri kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo ratiba ilikuwa imesimama kidogo kupisha michuano ya kimataifa ambapo tumeshuhudia timu mbalimbali za mataifa mbalimbali yakiendelea kukiwasha kweli kweli, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kutrendi sasa hivi katika Ligi Kuu yetu ya Tanzania Bara ni lile swala la usajili ambapo kumekuwa na vuta ni kuvute ambapo baadhi ya wachezaji tumeshuhudia wakiwa wamesign mikataba na timu nyingine, lakini mpaka sasa wanatumikia timu nyingine. Ni mambo ambayo yanawekwa sawa mpaka sasa, na update zote tutakurejeshea hapa kupitia Soka Piano. Cha muhimu huo umesubscribe channel yetu na kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kumsubscribe ili uwe wa kwanza kupata update kali, info kali zote za kimichezo pindi zitufikiapo hapa studio. By the way, issue kubwa ambayo ina trend pia sasa hivi na imeweza kwenda viral ni kuhusiana na ile posti ambayo ameweza kuiposti kocha wa Simba Sports Club Davis Fadlu kupitia ukurasa wake wa Threads, ambapo ameweza kusema kwamba sababu ama miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha kumuondoa ama kumtoa mchezaji Ateba kambini ni kuhusiana na yeye kuchelewa mazoezini, na hivyo amempa siku takribani 4 aweze kutafuta tena ama aweze kufanya mazoezi ya peke yake aweze kugain, na ni kama homework fulani hivi amempa na amemhitaji baada ya siku 4 aweze kurejea tena kambini kutokana na kosa hilo la kuchelewa mazoezini. Je, wewe unahisi ni sahihi alichokifanya kocha Davis Fadlu? Luka katika upande wa comment section uweze kutochea maoni yako, utakometisha zaidi. Lakini pia nipende kukushukuru ambao umeshaungana nasi kwa kusubscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa haujasubscribe, tafadhali subscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.